Hatimaye Jaivah the Bull Striker ameweza kufunguka na kuweka wazi kwa kile ambacho kinaendelea, Chino pamoja na Marioo pamoja na yeye. Sasa Jaivah leo ameweza kufanya mahojiano na moja ya chombo cha habari SNS na kuzungumza mengi sana. Ukiweza kupita na kuweza kuangalia interview utaweza kuona mambo mengi ambayo Jaivah ameweza kufunguka na ameweza kuweka wazi vitu vingi ambavyo wengi walikuwa na maswali na wengi waliweza kujiuliza baada ya Chino Kidd kuweza kuzungumza na Wasafi Media katika usiku wa show yake ya One Man Experience na kudai kwamba msanii Marioo TZ aliweza kumwambia ashushe picha zake na kuna baadhi ya kauli ambazo aliweza kuzitumia yeye kama yeye kuweza kuzipenda, na akadai kwamba pia Jaivah na yeye pia aliweza kutaka vile vile aweze kushusha posti yake. Lakini sasa Jaivah ameweza kuja ku clear the air na kuweka wazi kwamba kwa kile ambacho kinachoendelea na ni kipi ambacho haswa ambacho kipo baina yao wawili. Nitaenda kukuwekea sauti ukapata kuweza kusikia Jaivah alichoweza kuzungumza. Lakini pia Jaivah ameweza kuweka wazi na kudai kwamba Marioo ameweza kuchukizwa sana na kile ambacho ameweza kukifanya Chino Kidd, na amesema ameweza kunawa mikono kwa manake kwa sasa amesema yameisha, sasa kila mtu atafute njia yake. Inadaiwa kwamba Chino anaonekana kwamba anataka kujifanya kuwa mkubwa sana, so kila mtu anakuwa anaongea cha kwake kwa upande wake kivutia kamba, hatuwezi kujua nani yuko sahihi nani hayupo sahihi. Lakini pia Jaivah ameweza kuweka wazi na kusema kwamba yeye aliweza kupita kwenye akaunti ya Chino na kurealize kwamba Chino ameweza kumunfollow, so yeye ndio ilichoweza kumpelekea yeye kuweza kuamua kutokutokea kwenye show. Lakini pia haijaishia hapo. Jaivah ameweza kuzungumza na kusema kwamba Chino inabidi aweze kuweka akiba ya maneno kwa yale ambayo anaweza kuyazungumza, basi inabidi kwa muda mwingine aweze kuweka akiba ya maneno, maanake asiongee sana, anakuwa anaongea sana anashindwa kubakiza baadhi ya maneno. So ameweza kufunguka mengi na kuongea mengi katika interview hapo, tena kusikia mengi ambayo ameweza kuzungumza. Nitakuachia dakika kadhaa, dakika kama mbili hivi uweze kusikia Jaivah anaweza kuzungumza kuhusiana na Chino Kidd na kile ambacho kinachoendelea baina yao wawili. Mimi na sign out nikisema bye bye, usisahau kusubscribe, kulike, dondosha comment yako, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma, nasi tutakuwa tukiweza kupita nazo kabisa kibabe babe. Niweze neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe katika channel yetu ya BinaTv, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Yep.
Marioo ameumia sana. Ni kati ya siku chache nishawahi kumsikia Marioo akasema, da, yani kiukweli mimi nimeumia.
Ah.
Na hili. Lakini pia naona nimetua mzigo. Kama madogo imefikia kipindi mpaka mimi nahisi au naona kama hao madogo mimi ni kero kwao.
Yeah.
Nikiwapigia nikifanyaje mimi ni kero kwao.
Kwa hataki kudeal tena na Chino sasa hivi.
Hataki.
Okay.
Haya akasema mimi sitaki tena kudili naye kwa sababu yeye amefikia,
Hajamwambia lakini maana Chino bado anasema ni bosi wake.
hajamwambia.
Ah, okay.
Nadhani hajamwambia kwa sababu yeye anawezekana labda atasikia hapa.
Labda ndo ataisikia hapo.
Mimi nasema Marioo mimi ni mdogo wangu.
Mm.
Yeah. Mimi nasema hapa. Yeye alisema hataki tena kuja associate kwa sababu Chino ameshafikia level ya kwamba yeye ni mkubwa na anataka yeye apewe heshima ya ukubwa over yeye.
Mm. Okay.
Hata na hao waliomzunguka. Ina maana yeye ndo anawa influence wale wengine waweze kumtreat huyu kwa udogo, wamtreat yeye kwa ukubwa, kwa sababu inawezekana labda yeye anawafanyia vitu bora kuliko labda alivyokuwa anawafanyia Marioo.
Mm.
Na ndio maana mimi nitasema tena vitu vingine hapa. Kitu kimojawapo ambacho aliniambia Marioo ambao hakuwahi kuniambia, anasema siku moja ishawahi kutokea, amepiga simu anatakiwa kwenda kwenye interview moja. Alimpigia kati ya vijana na huyo kijana akasema yeye amempa taarifa labda amechelewa, labda na kuna moja mbili tatu, yani kuna na vipengele hataweza kumake.